Action kwako. Action kwangu. Oh, bibi, kwa leo ugali leo.
Nini?
Ubwabwa na nyama.
Bwabwa.
Inahusika.
Kwewe mazoea kama kikao unaanza kula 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 kula.
Ubwabwa leo.
Utakuja unenepeanwe kama puto, atakuwa kama mume wako modo hapa. Biashara yako.
Amna. No, siwezi.
Wow. Mmependeza sana. Sikuja hapa kwa maneno mengi sana. Nadhani Mr. unanifahamu. Sio mara ya kwanza mimi kufika hapa. Nilifika mara ya kwanza nikasema nahitaji mke wangu aweze kurudi nyumbani. Lakini naona kama ulinidharau, ulichukulia mtu ambaye anazungumza hawezi kuzungumza chochote na hawezi kuniambia chochote. Lakini pia nimerudi kwa mara ya pili. Nahitaji mke wangu aweze kurudi nyumbani.
Ah. Baby, wewe usiende ukatafuta wanawake wengine huko. Kwani wewe uwaone wanawake wengine huko? Ha? Huyu vipi huyu?
Wow. Una mwanaume mzuri sana, handsome. Na una kila sifa za kupita barabarani watu wakawasifia kwa weupe wenu. Mister, let me tell you something. This is my wife. Nahitaji arudi nyumbani. Sio mtu wa kawaida. Ukiniona hivi na kunitazama unaweza ukaniona ni mrembo sana. Na nimekuja kwa kawaida. Namhitaji mke wangu. You know me bro.
Kaka, mimi nadhani nilichokiongea umekisikia. Mimi sina cha kuongeza zaidi ya hicho.
Sikia, mimi sio bro wako. Alafu haunijui sikujui. Nimesema hivi, nahitaji mke wangu aweze kurudi nyumbani.
Nenda katafuta wanawake wengine huko. Usitusumbue.
Wow. Sawa, naweza kuondoka. Lakini kuna mambo haya mawili. Kama mke wangu atabaki hapa, basi nitaomba rasilimali zangu zote ziweze kurudi ndani ya mikono yangu. Lakini kama ukihitaji mimi na nyinyi tuishi sawa, namhitaji mke wangu aweze kurudi nyumbani. This is your homework. Nimerudi mara ya pili, nikirudi mara ya tatu sitorudi na sura ngoma nangu. Thank you very much. Bye.
Baby, achana naye yule. Unajua yule toka atoke huko alipotoka, labda mabomu yamemlipukia kichwani. Inakuwa kama kidogo kawa hoviless.
Eh. Eh.
Eh.
Mm. Sawa kabisa.
Sasa mimi naenda ndani.
Unaenda
Naenda ndani.
hivi unachukulia masiara sio? Umekisikia alichokiongea pale?
Nimekisikia ndio.
Ah, sawa. Nenda.
Ngoja nikachukue maji ndani maana.
Kwa hiyo hichi ndio ulichoamua kunifanyia sasa. Uliamua kunipiga pigo. Nakuuliza Mage, umeamua kunipiga pigo kiasi hichi? Alafu isitoshe katika nyumba yangu mimi, kwenye kitanda changu mimi, cha ajabu unatembea na mwanaume wa dada yako. Sikutarajia hivi.
Hamna mume wangu. Sijafanya kusudi mume wangu.
Usijilize, umepata raha unalia. Ni kweli wanawake.
Sijakusudia mume wangu.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Eric, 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 nisikilize basi, nisikilize.
Unasemaje wewe?
Jela inakuita wewe. Napiga mwanamke, baada ya mwanamke umpelekee show unampiga. Mwanamke apigwi, cheza na kitanda.
Unaona sasa dharau ambazo tunazozipata hapa? Nilikwambia Eric, wewe ni binadamu ambao umebarikiwa vichwa viwili, na binadamu ambaye amebarikiwa vichwa viwili siku zote anatakiwa avitumie vyema.
Tumia vichwa vyako viwili vyema. Unaona sasa?
Naona bahati.
Yaani huyo boya leo anakuja anakuzalilisha hapa.
Ilikuwa ni muue huyu. Sema nikaona unakuja.
Sema shemeji, umekosea sana. Hukumbuki, yani ukumbuki wewe mumeo alikuvumilia mara ngapi? Wewe ulimnyanyasa mara ngapi? Mara nyingi tu alikuwa akihitaji tendo la ndoa, lakini ulikuwa ukimnyima. Lakini leo naamua kumfanyia vitu kama hivyo. Kiukweli hauko sawa kabisa shemeji. Alafu wewe mwanangu umekosea sana. Yaani unaingia kwenye nyumba ya mtu, kwenye chumba cha mtu, kitanda cha mtu na mke wa mtu, alafu mbaya zaidi ni mdogo wa mpenzi wako. Hivi uko sawa wewe jamaa wewe? Unajua unakosea sana. Hivi kama sisi tunakuwa wabaya, tunakufanya kama ulivyokuwa umemfanya mke wa mshikaji, sisi utatuonaje?
Alafu na bahati, mimi nilikuwa nataka nimnyoshe kweli, lakini nikahisi kama mnakuja. Kwa hiyo kilichobaki atakuja nyumbani. Na huyu akijichanganya geto, huyu umemkosa.
Wewe unasemaje? Unachukua wewe?
Sasa ndugu yangu,
Unajua machungu ya mke?
ni mke wako huyu, mbona shobo mjomba? Mwenye mke aongei, wewe unaongea nini?
Bwana.
Nipigeni. Piga, nipigie simu polisi kwamba nilikuwa namrekebisha mwanamke mkaingilia. Na namba za polisi hao.
Toka, sepa, sepa, sepa.
Kwa hiyo vipi amnipi nauli?
Ondoka.
Nimekunyoshea mkeo. Nikai hata maokoto basi nikapande kidala. Sisi mwanangu, hii mili mnafuga ya nini kama mapenzi ya mwili?
Oya, wewe nenda, hebu nenda kwanza.
Baby, ukiwa na shida usisumbuliwe na hao vijeba, wanajaza mili ya bure.
Nenda.
Piga simu.
Umeamua kunizalilisha. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mume wangu.
Mimi nimekuja kukuaga hivi. Umesema shemeji yako ndo hayupo?
Ndio katoka kidogo.
Sawa. Yawe. Mimi nashukuru kukuona mzima na mwenye furaha hivyo. Napenda sana kuona tabasamu lako usoni. Pia nimekuja hapa kukuambia kitu sababu nisingependa ukisikie kwa watu tu bila kukwambia mimi mwenyewe. Mi nasafiri naelekea Marekani.
Dinyo bwana, acha masiara yako basi. Unaenda Marekani kufanya nini?
Miezi miwili nyuma iliyopita nili apply visa ya masomo kule sababu imetoka, kwa hiyo inanipasa niende kule nikaendelee na masomo.
Ah, sawa. Lakini Dinyo, endapo utaondoka nitakumisi sana, maana nimekuzoea.
Hata mimi nitakumisi pia, nitakumisi sana. Pia nitakuwa mtu mpweke sana sababu nilikumisi mno.
Sawa, nashukuru.
Baki salama.
Sawa, Mungu akutangulie, safari yako iwe njema.
Na mimi pia nakuombea kwa Mungu ubaki salama, uwe mwenye furaha hivyo hivyo.
Sawa.
Basi poa, mimi naenda.
Ah, karibu.
Haya. Basi mimi naenda.
Nitakumisi sana.
Kawaida.
Vipi?
Sawa. Nimekuja kumwaga Yawe sababu nategemea kusafiri hivi karibuni. Kesho naelekea Marekani kwa ajili ya masomo.
Kama ni hilo sawa, karibu.
Asante sana.
Haya.
Yawe.
Be.
Kwa heri.
Aya Dinyo.
Bwana samahani kwanza ndugu yangu.
Bila samani.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa.
Sawa, haina shida.
Lakini pia kuna binti anaitwa Zuu. Sijui unamfahamu?
Zuu.
Zuu.
Siwezi kumfahamu kwa sababu majina ni kopi.
Yeah, sure. Zuu ni msichana fulani hivi mweupe, lakini pia ameolewa na rafiki yako. I think pia naye ni mweupe, ana ndevu.
Basi nishamjua. Ni huyu ambaye anaishi na Jali. Na Jali anasema ni mke wake.
Yes.
Basi mimi najua yule mke wa Jali.
Hapana. Zuu ni mwanamke wangu wa ndoa kabisa.
Wow.
Yeah, nimemuoa kwa ndoa na mpaka unaona ule uzuri wote ni mimi ndo ambaye nimesimamia. Yeah, ila mimi kitu kikubwa ambacho nakihitaji kwa Zuu, nahitaji mali zangu ziweze kurudi ndani ya mikono yangu, kwa sababu nimeshafanya vitu vingi sana kwa yule mwanamke. Nimemjali kwa vitu vingi sana yule mwanamke, lakini sijaona kitu chochote ambacho mpaka sasa kimesendia kwa upande wangu. Kwa hiyo nimeona nikutafute wewe kama rafiki yake uweze pia kumfuata na kwenda kuzungumza naye.
Mimi bwana, hilo nalipokea na siku zote mjumbe hauawi.
Yes.
Na mimi nitalifikisha, lakini sidhani kama yule mtu anaweza kunielewa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sikubaliani mahusiano ya Jali na huyo Zuu unayemsema wewe. Yaani sikukubaliana nayo kabisa. Lakini Jali akalazimisha. Labda sasa hapa ndo napata picha ya hizo mali ambazo ni zako wewe, akataka kuchukua yeye. Kwa sababu ilifika hatua Jali kaacha ndoa yake, kaenda kuolewa na Zuu. Kama itapelekea hatakataa, atasema kwamba mimi sihitaji kabisa haya mambo. Kama una option nyingine iweke tayari tayari.
Mimi sihitaji ubishi wake. Wanasema kila sifa husifiwa. Na ndio maana huitwa sifa. Ila mwambie, kwa sababu unaweza ukamwona mtu ni wa kawaida sana, lakini huwezi kujua kwenye kichwa kuna kitu gani au unawaza kitu gani.
Ndiyo. Basi haina shida, hilo mimi nitalifikisha.
Nashukuru.
Ila kama utaona kuna mabadiliko wewe usiache kunitafuta. Mimi ukifika maeneo haya ndo maeneo yangu. Mimi naitwa Madebe Lidai.
Ndio mitaa yako hii.
Ya sana. Asante ndugu yangu.
Haya, shukrani sana. Okay, basi mimi ngoja nikuache.
Haya, nashukuru sana.
Shukrani.
Simba.
Kwa ndio hivyo mdogo wangu Dedisi. Kama nilivyokuambia, hakupaswa ujitahidi kuwahi mapema. Sawa? Alafu ile kazi inahitaji nguvu na weledi wa hali ya juu katika utendaji. Sijui unanielewa?
Sawa blaza, mimi nimekuelewa. Na ndio maana ulivyokapiga simu mimi muda huo huo nikawa nimefika. Yaani kusema kweli blaza, wewe ndo sijui nisemeje hapa mjini. Yaani wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa sababu madili madili yote yale blaza, wewe ndo unayenipa mimi kupata pesa. Kwa hiyo mimi ninachokuahidi bro, siwezi nikakuangusha. Yaani nitafanya kweli na kuhusu nguvu, yaani mimi hapa niko ngangari, usijali kuhusu hilo blaza.
Sijui miao ya nini ese. Tazani siku la asubuhi. Nahisi usingizi. Okay? Basi sawa. Kikubwa nitakachosisitizia ni kitu kimoja tu. Muda. Muda ndio kila kitu.
Sawa.
Heshimu muda. Maana wanakwambia ukizingatia muda hakuna kitu chako kitakacho delay. Unaelewa ni maisha nini? Hakuna kitu chako kitakacholala. Utakwenda kwa wakati na utapambana, utamaliza na kila mtu atakupenda. Sawa?
Kweli blaza, na mimi sina, yaani mimi sina matata na wewe kabisa. Na ndio maana muda ule ulivyokanipigia simu kuti bana Disi uko wapi?
Ndio.
Muda huo huo nikakimbia kuja hapa kwa sababu naelewa mambo hayo blaza.
Vizuri. Basi mimi nina imani kila kitu kitaenda vizuri. Kuhusu masuala ya malipo wala usihofu.
Lakini blaza bana, nisikia sikia tu huko mtaani kwamba kushindani umeleta mtoto, kwamba mtoto mkali ndani huko.
Disi, umeanza lini kuingilia mambo ya watu?
Ele bwana.
Basi nikwambie kitu. Leo muda ni kuwepo mtoto hakuhusu. Zingatia kile kilichokuleta. Sawa?
Nimekuelewa baraza.
Basi poa, unaweza kuondoka.
Sawa bwana, ngoja mimi basi niwahi mtaani, tunajua mambo ya kuna nilio kuandaandaa tumbo. Ila kama nimekukosea baraza, nisamee bure mdogo wako.
Hata usihofu.
Basi sawa, mimi ninaenda baraza.
Sawa, tuko pamoja.
Haya sawa. Poa bana, tutawasiliana.
Pamoja.
Haya.
Sasa unataka kwenda peku?
Kwema.
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa.
Maisha yanaendaje?
Kama unavyoona.
Mimi bwana, mimi nadhani wewe unajua kilichonileta. Ni yale yale tu. Sina mapya.
Mimi sifahamu.
Kimsingi ni kwamba shemeji hayuko sawa katika hali ya kifikra na akili. Bado muda wote anajaribu kukufikiria wewe ambaye ndiyo kipenzi chake, ndiye mume wake wa halali. Shemeji yangu mimi sio mzinifu. Hapendi kabisa hii hali ya kiushetani. Kwa hiyo ili arudi katika hali ya kawaida inahitajika wewe ndio uwe tiba. Hebu jaribu kutibia hili basi kidogo Jali. Jali, kwa nini usimjali mkeo? Haya mambo mengine ya wanawake wa aina hii ni ibilisi tu tufanya alikupitia.
Madebe, hata unaweza kaa tiba vile vile. Wewe si ndio uko naye kule?
Hapana.
Chukua kamtibie. Alafu isitoshe yangu ya humu ndani hakuhusu.
Sawa. Lakini naona unatenda kitendo cha kinyama sana kwa mkeo. Na mkeo kukaa kwangu anaogopa kupeleka hizi dosari kwenu. Bado anaendelea kukutetea na anazidi kukupandisha thamani wewe ukiwa kama mumewe. Hilo nalo ulioni, ulitazami katika muono wa namna yoyote ile Jali.
Au ni yenu hayo.
Sawa. Lakini la pili, mimi kuna mtu nimekutana naye na ameamua anipe ujumbe dhidi yako. Na mimi kwa sababu ni rafiki mwema na mjumbe hauawi, ndio maana nimeamua nije nikufikishie. Huyu bwana kiuhalisia simjui, lakini mwanajeshi si mwanajeshi. Sijui yupo katika kitengo cha upolisi, na kama sio katika kitengo cha upolisi kuna eneo lipo ambalo la kijasusi analolifanyia kazi. Amekuja kunipa taarifa nikwambie wewe ndugu yangu kwamba kwanza anahitaji mke wake ambaye wewe umembatiza jina la mke wako. Lakini pili anahitaji nyumba yake ambayo inaonekana wewe na huyo uliyembatiza kuwa mke wako mmeiuza nyumba yake. Kwa hiyo anahitaji mke na makazi huyo bwana. Tena kaongea kwa huruma mno. Kaongea kwa upendo, ila ana kisasi moyoni. Sasa mimi kwa sababu nakutakia wewe mema, na inawezekana hata haya mabaya unayoyafanya kuna watu wanahitaji wayaone. Sasa wewe ukiondoka, wale watu watakuwa wanyonge. Ndio maana mimi nahitaji nikuombee uendelee kuwepo huku ukiendelea kujifunza. Rudisha mke wa watu na nyumba ya watu. Hayo ndio niliambiwa nikufikishie.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Sasa unaweza kuondoka.
Ila mrudishie tu jamaa mke wake kwa upendo, kwa jinsi nilivyomuona. Mungu atakubariki sana na utaendelea kubaki duniani kama utamrudishia mkeo, ili uendelee kubaki.
Ondoka.
Asante.
Juma, vipi? Juma, nini tatizo? Hebu nipe kwanza hivi.
Naomba wachie hilo begi. Naamini toka umeanza kuishi na mimi sijawahi kukuchapa makofi. Unawashwa. Naomba achana na mimi nione kama kituo cha polisi. Leave me alone.
Kosa langu liko wapi? Nina kosa gani Juma? Ndo kwanza nimefika hapa na kuona uko na begi. Nakwambia shusha begi, kama kuna tatizo tukae tuongee. Nini tatizo? Nini shida?
Yaani mimi wakuniacha na njaa kutwa nzima umeenda kuzurura huko. Mimi nahesabu mabati tu hapo.
Nakula hii nyumba.
Hivi Juma unajielewa wewe? Juma uko sawa wewe nakuuliza? Kosa langu liko wapi? Ningekuwa nimeondoka sijakuaga sawa. Nimekwambia naenda kwenye vikoba. Kule kuna mambo ya mgawanyo na hela, nilikuwa niko busy mambo mengi. Kuchelewa kurudi imekuwa shida. Okay, si nimekuachia hela mezani? Sijakuachia hela.
Kwa hiyo unanitambishia kwamba mlikuwa mnagawana hela, hali ya kuwa mi sina hata mia hapa. Sasa sikia, we kagawane hela, lakini mi naamini kwamba mi uzuri wangu ndio umekuchanganya wewe. Na mimi nataka nikuonyeshe thamani yangu, ndio maana nataka niondoke ili unapopigwa na hilo baridi utanikumbuka na utajua kwamba ukiondoka inabidi mumeo ale anywe ili niweze wewe umejaza maji chooni alafu chakula hamna, si dharau hizo. Nataka nikajisaidie nikayamwage tu. Sasa sikia, mimi nataka nikuachie heshima ili hata ukiona njiani ujue kwamba unaishi na mwanaume anayegombaniwa. Mi kuna wanawake zaidi ya 7 wanajiua. Juzi mmoja kanywa sumu, alafu unanichezea mimi. Unaninyima chakula. Hitaji
Kwa hiyo unakuwa unajitoa unajizima data kiasi hicho.
yaani huyu mtaa hajui kwamba mimi nalelewa. Yaani mimi nimeshika 5,000 naenda kwa mama ntilie. Lazima anajua ni hela yako. Hizo dharau sipendi. Leave me alone. Nitakumeza. Sitaki kulelewa kizembe. Nakwambiaje utanikumbuka.
Hivi unalingia nini hasa? Kwa sababu unaona unatoa show ndicho kinachokuzuzua ama kitu gani?
Naringia nini?
Hebu nenda kule. Ha? Mtu unalelewa ule nakulea nakufanyia kila kitu. Mtoto wangu mwenyewe simfanyii ninavyokufanyia wewe. Alafu tena bado unakuja kunipanda kichwani. Ovyo, eti mimi nagombana na wanawake wengi. Nenda kule. Mwenyewe kwanza sitakiwe. Unanionaje? Kalale mbele kule. Ovyo. Sio anakuaje wanaume mnalelewa lakini hamjui thamani ya kulelewa. Mimi hizo hela nazichuma. Shenzi wewe.